Na baada ya miaka 11 ya uchimbaji madini, kampuni ya Base Titanium kule kusini mwa pwani sasa imesalia na miezi michache tu kusitisha shughuli zake katika kaunti ya Kwale iwapo serikali haitatoa kibali kipya cha kuchimba maeneo mengine. Ni hali ya kushindana na wakati katika maeneo ambayo yaliyochimbwa madini, ambapo Base Titanium inatayarisha maeneo hayo kwa kilimo ili kuikabidhi serikali. Tobias Chanji anaarifu zaidi.
Kaunti ya Kwale imekuwa mwenyeji wa kampuni ya uchimbaji madini ya Base Titanium tangu mwaka 2013, ila kwa sasa inajitayarisha kufunga shughuli zake baada ya kudidimia kwa madini. Hili litafanyika kabla ya mwezi Novemba mwaka 2024.
If we're unable to find new mineral deposits in the close vicinity of our operations here, as I mentioned, come the back end of next year, the current minerals as we know them will be depleted, and Base will enter a mine decommissioning and mine closure process. Okay, that's obviously not good news for Base. It's not good news for the mining sector, and it's not good news for local communities.
Kwa sasa ni bidii ya mchwa katika awamu ya mwisho ya kutayarisha maeneo yaliyochimbwa madini kutumika kwa ukulima. Kwa mjibu wa Simon Wall ambaye ni meneja mkuu, maeneo haya ya Matimbo yameonyesha kuwa na rutuba ya kufanikisha ukulima baada ya utafiti uliofanywa na Chuo Kikuu cha Pwani.
There is work ongoing to explore options for post-mining land use. Base is doing a lot of work. We're working closely with various government ministries and departments at both the national and county level to explore various opportunities for agribusiness, for example, on rehabilitated areas, to continue and advance conservation work in a sustainable manner, and to look at how we can build on relationships with various training institutes here in Kenya to use our facilities that we have in place and the existing infrastructure for some kind of training and education purposes.
Baadhi ya mimea iliyopandwa tayari ni mahindi, pamba, soya, wimbi, njugu na mtama. Ardhi hii ilipeanwa na serikali ya kitaifa na hivyo baada ya kusitisha shughuli hizi itarejelea wamiliki.
Sure, once mining's finished and Base has met its environmental rehabilitation and mine closure obligations, the land is currently held under lease by Base. It's currently, the ownership of it sits with the national government through the National Treasury. And so when we think about what comes next, and some of those examples I gave earlier as far as agribusiness, training, education, conservation, that really needs to be a very wide and broad stakeholder engagement process. The work Base is doing is just to explore the viability of some of these ideas. Once we have a little bit more clarity on that, bringing everyone together, whether it's the stakeholders we're currently engaging at the national and county level, through to local residents and communities, future industries.
Wakati huo huo, uchunguzi unaendelea katika maeneo mengine kwa lengo la kutathmini iwapo yana madini.
What we are doing is what we call scout drilling. Scout drilling is just an initial stage of any drilling exercise, because any drilling exercise is normally an expensive venture. So you need to be very careful in terms of whatever amount of money you invest in before you decide on whether to go for the actual detailed drilling.
Uchimbaji wa madini katika kaunti ya Kwale ulio mkubwa nchini umo katika ruwaza ya mwaka 2030. Madini yanayochimbwa ni zircon, rutile na ilmenite na yanatumika viwandani kutengeneza vifaa kama vile rangi, plastiki, vyuma na kadhalika. Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Kwale.
Naam, kutoka Kwale basi matayarisho kwa ajili ya mazishi ya Mukami Kimathi, mke wa shujaa.